Neno la Mungu kama lango la hatima njema. Ingawa nimekuonesha pia ni muhimu kuliombea, si ndio? Kwa tumemalizana kwenye point ya kwamba lango lisipoombewa linafanya nini? Linaweza kuzaa mapooza ama kufungwa. Kwenye swala la kufungwa, sasa hivi ni kushauri tu. Kama una hela nunua Biblia hata 10 ziweke ndani. Biblia physical. Hizi Biblia hizi za kwenye social media, za kwenye simu hizi zinaomba update kila baada ya muda. Kwa wanazibadilisha taratibu taratibu, na bahati mbaya watu hawajasoma maandiko wakamaliza. Kwa zinaenda zinabadilishwa taratibu. Kwa hiyo hili ni lango, tumia, tafuta Biblia, nunua, weka ndani. Mwanangu God's Power nimemnunulia Biblia physical Bible ile kubwa, nikamkabidhi madhabahuni, na umri wake huu mdogo, nikaitunza, iko sealed mahali. Kama Yesu hatorudi mapema akakuta yuko hai, basi atamtumikia Mungu akiwa na Biblia yake. Nunua Biblia sasa hivi. Kuna majira atafika hizi za kwenye simu hizi za application. Application inapoomba updates, manake kuna mabadiliko ama kuna kitu kinaongezwa ama kinapunguzwa, na hawakwambii, wanachomoa vitu vidogo vidogo. Unakuja kushangaa Biblia ishagahama, na wanatoa maandiko ambayo yako very powerful. Na by the way wameshaanza. Anyway, sifundishi hilo leo, lakini najaribu kukuonesha kwamba neno kama lango lisipoombewa linaweza kufungwa ama linaweza kukuzalia mapooza. Kwa sababu shetani naye anatumia neno. Wakati anamjaribu Yesu alitumia nini? Neno. Kwa uwe na uhakika kama hautakuwa na neno la kutosha katika Roho wa Bwana kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ni rahisi pia adui akakuhubiri. Shetani pia yuko makanisani anahubiri, na yeye anajifanya kuhubiri Injili, lakini nyuma yake ana mitego mbalimbali ya kuwamanipulate watu na kuwatoa watu katika njia. Mungu na atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya neno, Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Tuko katika neno, tunaliangalia neno kama lango. Zaburi ya 119, nimesema 109, 119 mstari wa 105. Mwandishi wa Zaburi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuhamishe kidogo nianze kufundisha. Uko tayari nianze kufundisha? Uko tayari nianze kufundisha? Asante. Twende kazi. Andika, tunapozungumzia neno la Mungu ni muhimu kumhusisha Yesu Kristo ambaye ndiye alama kamili ya neno. Sasa hapa tunatoka kwenye kitu kinaitwa logos, tunaenda kwenye rhema. Tunatoka kwenye maandiko, tunaenda kwenye neno lililo na uhai. Meza tu kama ilivyo, najua haujaelewa, lakini twende. Haleluya. Tunapozungumzia neno la Mungu ni muhimu kumhusisha Yesu Kristo ambaye ndiye alama ya neno la Mungu. Injili ya Yohana sura ile ya 11. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema Yohana anasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu anasema, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya. Haleluya. Hapa watu wanachanganyikiwa. Naomba nirudishie hapo kwenye ubao ili nikae huku nikiwa nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ubaoni tafadhali. Twende pamoja. Anasema, nirudishie hilo neno.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Haleluya. Haleluya. Okay, usitoe hapo. Tupatane. Mungu ni nani? Nani anaweza akanipa fasiri ya Mungu? Mungu ni nani? Asante. Mungu ni roho. God is a spirit. Kama Mungu ni roho, maneno huwa ni roho. Sasa inategemeana maneno yana produce roho gani. Kuna mahali Yesu anazungumza na wanafunzi wake anasema maneno niwaambiayo ni roho. Roho haionekani kwa damu na kwa macho ya damu na nyama. Lakini roho, maneno huwa ni roho. Na ndio maana tukirudi, usitoe, tukirudi katika Mwanzo 1:26 mpaka 28. Tukianzia Mwanzo 1 kabisa mstari wa kwanza, utaona Mungu alikuwa akiumba kwa kutumia kinywa chake, kwa kutumia neno, na vitu vinatokea. Lakini hivi vitu ili viweze kutokea, sawa? Ili hivi vitu viweze kutokea na viweze kuwa hai, vinahitaji roho. Kwa sababu aliposema miti itokee, ilitokea. Miti ina uhai, haina uhai? Ametumia neno, si ndio? Miti ikatokea. Nini kilichoipa ile miti uhai? Sema neno. Kwa sababu maandiko yanasema roho ndio itiayo uzima. Sawa? Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Manake wherever there is a spirit, there is a word. Ndio maana hata wewe unaambiwa maneno yako yanafanya nini? Yanaumba. Kwa hiyo tunaporudi kwenye Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo alikuwako neno. Anasema naye neno alikuwa kwa Mungu. Sawa? Naye neno alikuwa Mungu. Tuendelee. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Nisikilize vizuri. Nikufundishe vizuri ili uelewe. Tumemaliza kwenye hiyo point, lakini nataka unielewe hili neno waga wanachanganya watu wengi. Ni kwamba Yesu ni udhihirisho wa neno la Mungu, lakini Yesu ni Mungu. Utanielewa? Nachukua kwa pointi hii ni kwamba wakati Mungu anasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote. Namna ambavyo mwanadamu aliumbwa, aliumbwa katika maeneo makuu mangapi? Matatu. Uliumbwa katika mwili, uliumbwa katika nafsi, na uliumbwa katika roho. Anayeiona nafsi yako atasema nimemuona mzee Sibanilo. Kaona nafsi yako. Na anayekuona wewe mwili wako anasema nimemuona Sibanilo. Na atakayeiona roho yako mbinguni atasema tuko na Sibanilo. Tunaelewana? Nini ninachojaribu kukiweka sawa hapa? Nasema hivi, nafsi yako ni wewe, mwili wako ni wewe, roho yako ni wewe. Na ndio maana tukiwa tunafanya deliverance hapa, kuna watu mlikuwa mnapata taarifa tumemuona fulani amefungwa, lakini mtu mwenyewe mnapishana naye barabarani, amefungwaje? Maanake ameshikiliwa nafsi yake. Sasa wakati Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, manake yeye Mungu ambaye yuko katika makundi matatu akakufanya na wewe ukaumbwa mtu mmoja katika makundi matatu. Mbinguni hautaenda na huu mwili, huu mwili utaishia hapa kwenye udongo. Lakini tukikutana mbinguni tutasema huyu ni fulani. Haleluya. Kuna mahali unanielewa?
Sasa tunapozungumza Yesu ni nani? Yesu ni uthibitisho wa neno lenyewe. Manake Yesu ndiye ambaye katika kila kuumbwa kwa kila kitu, yeye ndiyo neno ambalo lilikuwa linatoka kinywani mwa Bwana. Manake kila neno lolote la uumbaji, kila neno lolote la baraka linalotoka kinywani mwa Bwana lenye pumzi ya Mungu linamthibitisha mwanae Yesu ambaye ni Mungu pia, ambaye ndio yeye mwenyewe. Ndani ya Yesu kuna Mungu na ndani ya Mungu kuna Yesu. Vipi, inabidi tunene kwa lugha kidogo. Tumekorogeka. Ha? Naeleweka? Asante. Sasa nisikilize vizuri. Anaposema hapo mwanzo kulikuwako na neno, nirudishie andiko. Nataka nikuoneshe sasa siri iliyojificha. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Understand. Nani ana physical Bible? Can I have this physical Bible please? Quick, kimbia. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhika Biblia yako hii huku ndani, kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo, anayezungumziwa ni Yesu peke yake, hakuna mwingine. Na ndio maana nasema hapo mwanzo alikuwako neno. Maana kila kitu ambacho Mungu alikuwa anazungumza, anazungumza akimdhihirisha Yesu, na anazungumza kwa ajili ya Yesu, na ni kwa ajili ya Yesu peke yake. Maana yake bila Yesu hatutoboi mwanangu. Haleluya. Kuna mahali unanielewa? Unataka nikuthibitishie kwamba Yesu anapatikana? Ah? Nirudishie kitabu cha Mwanzo. Nataka kitabu hicho cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana kuanzia mstari wa kwanza, alafu nitakupa kuruka. Injili ya Yohana kuanzia mstari wa kwanza, nataka tuone ili tuelewe. Anasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Aha, twende. Anasema mstari unafuata wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Nirudishie mstari wa pili. Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Tuendelee. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Naomba ukamate hii point. Hii ya tatu, anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani vitu vyote toka kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, kila ulichokiona kiliumbwa, na kila ambacho Mungu alitia mkono wake ama aliweka neno lake kiumbwe, kilikuwa ni kwa ajili ya Yesu, na sio cha duniani, mpaka vya mbinguni ni kwa ajili yake. Sikiliza, sijui kama ulishawahi kusoma maandiko, lakini vilivyoko mbinguni vyote vimeumbwa for him, kwa ajili ya Yesu. Na ndio maana I'm very sorry for others ambao wanasema wanamwabudu Mungu, wanasema Mungu wetu ni mmoja na wanamkataa Yesu. My friend, throne watamkuta Yesu. Kwa sababu vyote, nazungumzia malaika, nazungumzia viumbe vyote, wazee 24, sijui kina, wametengenezwa kwa ajili yake yeye. Ngoja, utanielewa. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye, manake vilifanyika kwa ajili yake, lakini kupitia yeye ndo vilitokea. Manake alipokuwa akitamka neno na iwe, neno lake lilipokuwa linatoka, ni Yesu alikuwa anatumika kama kitendea kazi cha kufanya vitokee. Vilifanyika Kwa huyo wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Twende mstari wa 4. Anasema na ndani yake ndimo limokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa nuru ya watu. Manake ndani ya huyo sasa neno ambaye ni Yesu ndipo kulikuwa na nuru. Ndimo kulikuwa na nuru. Nataka nikufungue macho. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari, kuanzia mstari wa kwanza, tuone aliumba nini. Haleluya. Mwanzo, twende haraka. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Angalia, twende. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Twende. Mungu akasema na iwe. Mungu akasema na iwe. Mungu akasema na iwe. Naomba tulie hapo hapo. Kumbuka kule kwenye Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, I mean mstari wa 4, anasema na ndani yake imo nuru, nayo nuru ni nuru ya watu, nayo yang'aa gizani na wala giza halikufanya halikuishinda. Lakini huku tunaambiwa kuna nuru anaiumba. Sasa hii nuru nataka nikuulize. Naomba acha andiko hapa. Kumbuka hapa alikuwa hajaumba mchana, hajaumba usiku, hajaumba jua na mwezi bado, lakini ameanza kuumba nuru. Nuru ilikuwa ya kwanza kutamkwa. Nikuulize, hiyo nuru ilikuwa ni nini? Alikuwa ni Yesu. Manake Mungu kabla hajaanza kuumba alijitamka yeye ambaye ndio Yesu, akatamka kama no, sijui kama kuna watu wanadaka hapa. Nashuhudiwa kuna watu nguvu za Mungu zimewajaa mahali waliko wanakofuatilia hili somo. Kuna watu wamepata goosebumps, lakini Roho wa Bwana amewadaka sasa hivi mahali. Sikiliza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Manake Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudishe kwenye andiko hili. Mwanzo, tulikuwa mwanzo, sijakwambia urudi huku. Tuko mwanzo. Huku nilikuwa natoa reference. La. Mpaka nikwambie nirudishe. Usiposikia nimekwambia nirudishe, usinirudishe. Katika kitabu cha Mwanzo 1:3, Mungu anaiumba nuru. Wapendwa, hapa ilikuwa bado haijaumbwa giza, haijaumbwa jua. Hem, twende mistari inayofuata. Nitafutie andiko mahali ambapo anaumba jua na mwezi. Kwa sababu hii nuru haijatokana na jua wala mwezi, vilikuwa bado havijaumbwa. Maana hii nuru ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mahali pa jua na mwezi. Oh. Wewe umechanganya nuru hii, kuna nuru ya jua na mwezi. You don't see. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Haleluya watu wa Mungu. Siwasikii. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameipata? Kuna kitu ambacho unatakiwa uzingatie pia. Kuna kitu kinaitwa uandishi na upangaji wa script. Sawa eh? Yes. Anasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya nyota pia. Kuna mahali unanielewa vizuri? Kuna mahali unanielewa vizuri? Kwenye ule mstari wa ngapi kule tumeona anasema ulitawala mchana. Ule sio ile, ni kama kuna namna ya uandishi hapo ilicheza, kwa sababu kinacholeta jua mchana ni nini? Ni jua ambao ni mwanga mkubwa alisema.
Alafu mwanga mwingine usiku, ambapo alikuja kuviumba kwenye mstari wa 16. Lakini nuru hiyo uumbwa mwanzoni sio ambayo inaleta nuru ya mchana hapa. Yule ni Yesu ambaye ndani yake kupitia yule Roho aliyekuwa ametulia, yule ndio alianza kudhihirisha sasa kila kitu kinachotajwa. Ndio maana tunarudishwa, tunaambiwa kila kilichoumbwa kiliumbwa kwa yeye na kwa ajili yake, na pasipo yeye hakuna kilichoumbwa. Haleluya. Kuna mahali tunaenda au nimewavuruga jamani? Kwa unaposikia naye neno alipotamka, ni kama mimi njogo sawa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi, mchungaji mtarajiwa, anavyopenda kuonekana kwenye TV sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kang'aa sana, kawa mweupe sana? No. Mwache tu hivyo hivyo, ndo rangi yake. Sasa tutafanyaje? Si tumechovya. Niliogopa kuwa mweusi mwenzangu, pengine tungetoa mtoto kama kamera. Mungu ametupa neema. Haleluya. Haya. Unamuona huyu? Huyu ni mwanangu God's Power, si ndio? Sasa huyu awe ni mpendwa. Yaani uniambii kitu. Kajinyosha mwenyewe. Sasa iwe kila ninachokitamka kwa masikio ya kibinadamu unaona nimesema mti. Nataka gari, itokee gari. Kumbe ndani yangu nimetamka katika lugha ya rohoni, nimetamka God's power. Inatokea gari. Nikisema God's power inatokea nyumba. Nikisema God's power inatokea hiki. Nikisema God's power inatokea hiki. Na ndio maana ni jina pekee tunaloitumia na vitu vina watu hawajadaka. Ndio maana ni jina tu pekee ambalo tukitamka kuna vitu vinatokea. Manake aliyeanza kulitaja jina la Yesu ni Mungu mwenyewe, vitu vilikuwa vinatokea. Manake kupitia yeye vitu vyote viliumbwa. Ndio maana tunaposema kwa jina la Yesu vitu vinarespondi kwa sababu ni asili. Sema amen. Ndio maana anasema kwa jina langu. Manake sisi tulikuwa tunaona na iwe nini? Na iwe nuru, na iwe sijui nini, na iwe nini. Anavyotamka wewe unasikia kama na iwe kitu fulani, kumbe yeye alikuwa anatajwa Yesu. Yesu, kila akitaja Yesu kinatokea, Yesu kinatokea, Yesu kinatokea. Neno linapotajwa, lile jina lipitalo majina yote, vitu vinatokea. Na ndio maana sisi tunalitaja jina la nani? Daudi akasema wengine wanataja farasi na magari, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa nini? When we call the name of our Lord, things come to pass. Vitu vina manifest, vitu vinatokea. Mungu alilitaja jina lake mwenyewe ambalo ni Yeshua Amashia. Alipolitaja vitu vilitokea, ambalo ndio neno la kweli. Na sisi tunapolitaja Yeshua Amashia, vitu vinatokea. Ni maombi yangu kwako, Mungu akupe neema ujue matumizi ya jina lenye mamlaka ambalo hapana jina jingine, jina lenye mamlaka ambalo lina uwezo wa kutajwa likafanya mambo yakatokea. Sema amina. Sasa kama Mungu alitaja jina vitu vikatokea, bado najua hujadaka, nenda kakae. Najua bado hujadaka vizuri, lakini ngoja nikupe uhondo leo kwenye eneo tu la neno kama Yesu, alafu tumshukuru Mungu, twende tukapumzike. Ndio nimeanza kufundisha, nimeingia kwenye teaching mode. Sawa bana? Sitaki kukuweka muda mrefu, tunamaliza, tushapiga wachawi muda mrefu, kwa hiyo hatuna deni, tushawatandika, tunamaliza tu somo hapa kidogo, uenda kupumzika. Kuna mahali tunaelewana watu wa Mungu. Ngoja nikurudishe tena, nikukumbushe. Anasema vyote viliumbwa kwa yeye, sawa, na kwa ajili yake, na pasipo yeye hakuna kilichoweza kutokea. Manake Mungu alipokuwa anaumba katika kitabu cha Mwanzo, kwenye maandiko kwa lugha ya Kiswahili ya kueleweka na ya Kiingereza, ya Kindengereko na ya Kisukuma, Tunaona anasema na itokee mianga miwili, mwanga, lakini kumbe Mungu alikuwa anataja jina lake, anasema Yesu, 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 vitu vinatokea, Yesu, Yesu. Kwa nini? Na ndio maana sisi tukapewa hilo jina pia. Kwa nini? Kama Baba alilitumia kuumba kila kitu, manake vitu vyote tunavyoviona hapa duniani, yawe madini, iwe fedha, iwe nini, kila kitu vinaweza kuwa attracted. Kwa sababu fedha, hatuzungumzii pesa, fedha kama madini, dhahabu, vyote ambavyo vimeumbwa na Bwana from the nature, manake ni vitu ambavyo viliumbwa kwa neno, viliumbwa kwa jina, viliumbwa kwa ajili yake. Manake unapotamka jina la Yesu, vinaanza kuingia kwenye asili yake, vinasikia lile jina, viliumbwa kupitia hilo jina, vina respond. Hallelujah. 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 Sasa nataka nikuoneshe kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka Ufunuo, hakuna mwingine anayezungumziwa zaidi ya Yesu. Manake tunapozungumza neno la Mungu na mifumo yake, namna ambavyo Mungu alikuwa anapangilia vitu viende katika historia yote ya wanadamu kuishi kutokea Edeni mpaka Ufunuo, alikuwa anamzungumzia Yesu tu, hakuna mwingine. Manake steering wa hii movie katika maisha ya mwanadamu ni nani? Ni Yeshua Mashiach. Utasema mtumishi, imekaaje? Mwangalie Adamu. Adamu alikuwa ni anamwakilisha Yesu. Na ndio maana Adamu alifanya ile movie ambayo Adamu aliact kila kitu ambacho Yesu alikuja kukiishi baadaye, miaka mingi baadaye. Unasema mtumishi, imekaaje? Tunamuona Adamu anapigwa usingizi, si ndio? Na Mungu mwenyewe. Alafu tunamuona Yesu yuko msalabani akiwa na ameshakata roho. Huku tunamuona Mungu anaenda kumtoa Adamu ubavu wake. Lakini huku tunamuona Yesu, wanainuka hawa watu kwenda kuhakikisha kwamba huyu mtu anatakiwa awe amekufa kabla ya Sabato, asije akakutwa yuko hai bado anahangaika msalabani na Sabato ikaingia. Kwa hiyo wanatoka kwa ajili ya kwenda kummalizia, wanakuta ameshalala. Huku Adamu alikuwa amelala wakati anapasuliwa ubavu wake, huku Yesu wakati anatobolewa ubavu alikuwa amelala. Mwanaume Adamu anaamka, anakuta kuna mwanamke anaitwa nani? Hawa, tayari yupo. Mwanaume Yesu anatoka usingizini kutoka kaburini, kanisa linainuka, ni mwanamke wa nani? Wa Kristo. Sijui kama unataka. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja ameelewa ninachokisema. Huku tunamuona Hawa, huku tunaliona kanisa. Same event. Unanielewa ninachokisema? Yawezekana bado, ngoja. Tunamuona Yusufu anauzwa kwa vipande vya fedha. Tunamuona Yesu anauzwa kwa vipande vya fedha. Yusufu anaenda gerezani, anakutana na watu wawili, mnyweshaji na mwokaji. Tunamuona Yesu anafungwa na watu wawili msalabani, mnyang'anyi na mnyang'anyi, wa kushoto na wa kulia. Yusufu anawapa tafsiri ya ndoto. Mmoja anamwambia kichwa chako kitakatwa na kesho utaliwa na ndege baada ya siku mbili. Alafu huyu anamwambia wewe utarudi kwenye nafasi yako na utaendelea kumkabidhi kikombe mnyweshaji. Daka hii. Huku tunamuona Yesu amesulubiwa na watu wawili, mmoja anaenda jehanamu, mmoja anaambiwa hakika leo hii nitakuwa pamoja nawe paradiso. Haleluya! Wewe unaona kama vile ni Yusufu, lakini alikuwa ni demonstration ya Yesu mwenyewe. Haleluya. Ibrahimu anamchukua Isaka, Anaambiwa nenda katika mlima Moria ukamchinja awe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu anabeba kuni, anabeba kila kitu kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza, anaenda naye mpaka mlima Moria. Wanafika, anamfunga kamba kijana wake, anachukua kisu, anataka kuchinja. Malaika anainuka, anasema, sikiliza Ibrahimu, nimeamini kwamba kweli unanipenda, maana haukunizuilia kumtoa mwanao wa pekee Isaka ili awe sadaka ya kuteketezwa. Sasa sikiliza, angalia kwenye kile kichaka, yuko kondoo, pembe zake zimenasa kwenye nini? Kondoo yule alikuwa ni kondoo ambaye Bwana mwenyewe amemleta. Kondoo yule ni Yesu, kwa sababu Yesu ni mwana kondoo aliyeletwa na Bwana. Halafu Isaka alikuwa ni Baraba. Fungulie Baraba, mwachie Baraba sifa, halafu muangamize Yesu. Sema amina, amina. Isaka alikuwa anatuwakilisha mimi na wewe. Isaka alikuwa anamwakilisha Baraba. Yule mwana kondoo aliyenasa pembe zake pale alikuwa ni Yesu. Yesu amezungumziwa kwenye maandiko kote. Unahitaji Roho Mtakatifu akuongoze unaposhika neno, muone Yesu kila mahali. Haleluya. Haleluya. Tunawaona wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu. Tunamwona Yesu anabatizwa na Yohana Mbatizaji Jordan. Baada ya wana wa Israeli kutoka bahari ya Shamu, wanatokea jangwani. Yesu naye anatokea nyikani baada ya kubatizwa. Anaenda kuongozwa na Roho Mtakatifu ili akajaribiwe nyikani kwa siku ngapi? 40. Wana wa Israeli wanatembea kwa miaka 40. Angalia majaribu aliyopata jangwani ndio Yesu anayapata. Yesu analipa kila mwaka mmoja kwa siku moja, usiku na mchana bila kula. Majaribu aliyokutana nayo mmoja lilikuwa ni njaa na kiu. Haleluya. Na yeye alipita kwenye njaa na kiu. Na mmoja kati ya kilio walichokuwa wanalilia wana wa Israeli, walikuwa wanakumbuka masufuria ya nyama Misri. Na ndilo jaribu ambalo shetani alimletea, kama wewe mwana wa Mungu geuza jiwe hili liwe mkate. Alimjaribu kwenye chakula. Na majaribu mengine siwezi kukuambia. Haleluya. Yesu anamaliza siku 40, hawa wanamaliza miaka 400 wakiwa jangwani, wakiwa miaka 40 wakiwa jangwani, huku siku 40. Musa anakufa. Anaambiwa pande katika mlima Nebo. Akaambiwa panda katika mlima Nebo. Alivyopanda Musa akaenda kufa kule. Baada ya Musa kufa, ananyanyuka mtu mmoja anaitwa Yoshua. Musa amewaongoza wana wa Israeli kwa muda wa siku 40. Miaka 40 hakuwaingiza katika nchi ya ahadi. Anainuka mwanaume anaitwa Yoshua. Unaelewa maana ya Yoshua? Yoshua maana yake Yesu. Yeshua anawatoa wana wa Israeli utumwani na jangwani, anawaingiza katika nchi ya ahadi kwa muda wa siku ngapi? 3. Wanaingia. Yesu anasemaje? Sikiliza. Livunjeni hekalu hili, baada ya siku 3 nitakuwa nimelijenga tena. Maana yake ndani ya siku 3 Yesu akiwa kaburini akatukomboa wanadamu. Ndivyo ambavyo Yoshua aliwatoa wana wa Israeli katika utumwa wa jangwa na kuwaingiza katika uhuru. Huku tunamwona Yoshua mwingine anaitwa Yoshua Amashia, Yesu Masihi aliyeto. Yesu ni mtamu wewe. Yesu ni mzuri. Haleluya, haleluya.